Hii ndio place ambayo ilichomeka ikachomeka vibaya sana. Yes, and we are very sorry, we are very sorry to guys ambao walichomekewa. This was the situation, kitu yenye ilifanyika, and these guys have rebuilt again. They have started construction. Unaona hapo ndio kulichomeka, and I've tried to ask these guys what was the cause of the fire, but they didn't tell me. Nobody knew. In fact, nobody knew what was the cause of fire. So we cannot know this incident. We should find a way whereby we can tunaweza weza kunini yani everybody akuwe na kitu inaitangwa fire extinguisher. For example, hizi vijiji ambazo zinachomeka, kama tungekuwa kila kijiji iko na zima moto, iko na zima moto, if there is any victim of fire, kunaweza kukazimwa mara that ama haraka iwezekanavyo, because this kind of fire inarudisha watu nyuma. Imagine hii ilikuwa soko, this is a market. Market here in Lang'ata imechomwa na moto and it is very painful. We want government to come into this isaidie hawa watu. Serikali, imagine these people are using their money to start building up again. No MP, no MCA, no governor, even whatever, no even president, no, nobody has come to support these guys after kuchomekewa. Why? Why is government doing this? Why? I'm just wondering ni kwa nini serikali inafanya hivi. Look at this place. Huko kote kulichomeka, but they have rebuilt, they have restored everything and everything is working. Kila kitu na inaendelea vizuri, biashara imerudi kama kawaida, but as government they should do something. Kila mahali kwa vijiji iwekwe zimamoto. Yeah, that's for today.